Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Zaidi ya wajumbe 800 wahudhuria mkutano wa 22 wa ATAPE Taifa. Mkurugenzi wa AWR ukanda wa Afrika Mashariki na Kati afanya ziara nchini Tanzania. Na katika habari za kimataifa, filamu ya Fathers yapendekezwa kuwa filamu bora zaidi ya kidini. Katika habari za muziki na maburudisho, TUCASA KCMC wabariki wengi kwa nyimbo za tenzi. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mkutano wa wanataaluma na wajasiriamali kitaifa ATAPE umefanyika jijini Dar es Salaam ukijumuisha zaidi ya wajumbe 800 wa chama hicho. Tunaungana na mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa zaidi.
Mikutano hii wanenaji wakuu wamekuwa ni viongozi wakubwa wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, yaani Union ya Kusini mwa Tanzania na Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Dr. Lekundayo pamoja na mchungaji Mark Marekana, ambao wamekuwa ni baraka mkubwa sana katika mikutano hii. Fuatana nami uweze kupata mawili matatu kutoka katika mikutano hii, kutokana na wale ambao wamehudhuria na namna wanavyoshuhudia nini wamepata.
Wale ambao mlikuweko wakati chama hiki kinaanzishwa, ATAPE kwanza, na tumbo lake la uzazi ni nadhani ni kanisa la Magomeni. Na makusudi ya kuanzishwa kwa ATAPE ilikuwa wanataaluma watumie taaluma, mvuto wa taaluma zao na hadhi yao, nafasi zao katika jamii kuibariki kazi ya Mungu. Ndivyo lilikuwa wazo mama, na ndio linaendelea kuwa wazo. Mbele ya safari kukaonekana waongezwe wajasiriamali wafungamane pamoja na wataaluma, ndio ikaja neno ATAPE, ili watumie mvuto wao wa fedha kama wajasiriamali kubariki kazi ya Mungu. Kwa kifupi, ATAPE inasimama kwa dhumuni moja tu, kutumia fedha, taaluma na mvuto wetu tulio nao katika jamii kubariki kazi ya Mungu. Ndio makusudi ya ATAPE. Tunamshukuru Mungu kwamba tangu tumeenda chama hiki ni kikubwa mno, sifa zake zimeenda mbali. Dr. Lekundayo akihubiri jana aliwaambia jinsi watu wa Botswana walipokuja hapa Tanzania na walikutana na viongozi wa ATAPE, akiwepo kiongozi wa awamu iliyopita ndugu Fedi Manento, na waliomba kwamba wakati fulani huenda watu wetu waende Botswana kwenda kuwapa nguvu, waone wanavyoweza kujitolea. Kwa hiyo kimekuwa sana hiki, na kitu kinapozidi kuwa kikubwa na changamoto zinazidi kuwa kubwa. Na niwaambie, shetani hapendi chochote kinachoanzishwa kwa jina la kupingana na ufalme wa giza, lazima nguvu za giza ziinuke dhidi yake. Katikati yetu lazima tushuhudie haya na yale, lakini habari njema ni hivi: Imanueli ameshinda pamoja nasi. Yeye ni Mungu pamoja nasi.
Tuko hapa kwenye viwanja hivi vya chuo kikuu kwenye ukumbi wa maktaba mpya kwa ajili ya sherehe ya mwisho wa mwaka ya chama cha wanataaluma na wajasiriamali, kwa kifupi ATAPE, ambayo ni kawaida tunafanya mikutano hii kila mwaka, lakini mkutano wa mwaka huu umekuwa ni wa pekee sana. Una mwitikio wa kutosha kuliko mikutano mingine yote, hata kumbi zote zimejaa. Lakini pia tuna wanenaji ambao hajawahi kutokea. Tuna mwenyekiti wa Union Conference ya Kaskazini, Mchungaji na Daktari Lekundayo.
Na mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini Mchungaji Mark Wala Marekana. Na tunao wachungaji wengi kutoka Tanzania nzima na maaskofu wa majimbo karibia yote, majimbo madogo katika Tanzania nzima. Lakini pia uwakilishi kutoka katika conference zote na field zote umekuwa ni mkubwa kwa mwaka huu. Mwitikio kwa kweli umekuwa ni mkubwa. Lengo hasa la mikutano hii mikubwa ya kila mwaka ni kuwafanya wajasiriamali na wanataaluma wajue kwamba wameitwa si kwa ajili tu ya kukaa kanisani na kutumia karama zao tu kwa ajili ya faida yao, lakini ni kuwafanya watambue karama zile walizonazo na kila kitu walicho nacho ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wakitumie kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba wajumbe wote ni wasikivu, wanaketi wakati wa vipindi, wanatulia na wanashiriki wanapotakiwa kushiriki vizuri. Tunamshukuru Baba yetu wa mbinguni. Toe wito kwa makanisa yetu, washiriki wetu katika makanisa katika union yote ya kaskazini na hata ya kusini kwa ajili ya chama hiki cha ATAPE. Ni chama ambacho kimsingi kina ulezi mzuri kwa ajili ya waumini wanaokwenda mbinguni na kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ikiwa kunaweza kuwa na mjasiriamali, kukawa na mwanataaluma ambaye hajajiunga na ATAPE, huenda kwa kutofahamu au kwa kufikiri kwamba ni chama tu cha hivi hivi, afanye juhudi kujiunga na chama chetu cha ATAPE ambacho kwa kweli kinatujenga na kuleta mabadiliko katika maisha yetu hapa duniani, kikituandaa pia kwa ajili ya kwenda mbinguni.
Katika mikutano hii tunapokuwa tumefunga mkutano wa kwanza ndipo tunapoanza mkutano mwingine, na maandalizi ya mkutano huu yalianza pale pale kwa kuteua huu mkutano uweze kufanyika katika kanda yetu ya Dar es Salaam, ambapo mkutano huu unafanyika hivi leo. Lakini kitu cha pekee katika mkutano huu ni kwamba mkutano unapokwenda kuanza tayari tulikuwa na wanachama 806 ambao walikuwa wamekwisha lipia viingilio vyao tayari. Na tayari siku ya kwanza tu tunaanza mkutano, ukumbi ambao unabeba watu 600 ulikuwa umejaa tayari. Na siku ya pili ukumbi umefurika zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba namna tulivyofanya kazi hii tumeifanya kwa ushirikiano toka ngazi ya chini mpaka kufikia ngazi ya taifa. Kwa hiyo tulifanya kwa ushirikiano na kwa mshikamano mkubwa sana. Kwa hiyo mafanikio kwa namna moja ama nyingine ambayo imetupa picha katika mkutano huu ni kwamba mnaposhirikiana na kushikamana pamoja ndipo mnapofanikiwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata katika mkutano huu. Lakini jambo lingine la kufurahisha katika mkutano huu, haijawahi tokea kwamba kwa mara ya kwanza viingilio vyote vimelipwa kwenye akaunti ya ATAPE. Hakuna mtu aliyekuja na pesa mkononi kwa ajili ya mkutano huu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu pia katika hilo, lakini kikubwa zaidi tunawashukuru walezi na kanisa kwa ujumla kwa kutupa ile ATAPE Day ilitufungua na ikatufanikisha kuifanya ATAPE ijulikane hata kule ambako ATAPE ilikuwa haifahamiki.
Nimeshiriki mkutano huu nikitokea kanisa la Uhuru mji wa Makambako, na katika moto wetu wa mkutano Nipe Mlima Huu, nimejifunza vile ambavyo Mungu anatutaka sisi kumtaka mambo makubwa na yaliyo magumu. Nimejifunza kwamba hakuna jambo ambalo utalitaka kwa Bwana hatokupa. Na ninapoendelea katika mikutano hii, kitu cha pekee sikukitegemea ambacho kukikuta, nimekutana na yale ambayo sikuwahi kufikiri. Nimenufaika, nimefaidika na mikutano hii ya ATAPE kwa mwaka huu 2022. Ni mikutano ya pekee kabisa, na nimebarikiwa na mahubiri mbalimbali ambayo wachungaji mbalimbali wamekuwa wakitoa neno la Mungu, lakini wafundishaji wamekuwa wakitoa fursa mbalimbali. Zaidi sana nimepata marafiki ambao nitajifunza kwao.
Nimeona mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kupitia ATAPE. Tumeweza kuwa na mahusiano mazuri ya kiutendaji pamoja na uongozi wa kanisa. Kanisa likatambua kawa kwamba tufanye kazi namna gani kwa ajili ya kuwa na synergy, kuwa na kuweka nguvu zetu pamoja, sisi kama wanataaluma na pia na wajasiriamali, Kwamba tutatumiaje hizo baraka tuweze kufanya kazi pamoja na kanisa kwa mpangilio mzuri.
Kutoka hapa hapa katika ukumbi wa maktaba mpya wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mahali ambako mikutano ya ATAPE ilikuwa ikiendelea, kukuletea habari hizi si mwingine ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Mkurugenzi wa redio ya Adventista wa Sabato ulimwenguni ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Mchungaji Emmanuel Ogwai ametembelea kituo cha uzalishaji wa vipindi cha AWR pamoja na Hope Media ECT akiwa na lengo la kujifunza namna vituo hivyo vinavyofanya kazi ya kuzalisha na kuendeleza vipindi katika eneo hilo. Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Ni ziara iliyofanywa na mkurugenzi wa redio ya Waadventista Sabato ulimwenguni katika ukanda wa Afrika Mashariki Kati, Mchungaji Emmanuel Ogwai, akiwa na baadhi ya watumishi ambao wametembelea katika kituo cha uzalishaji wa vipindi cha AWR Morogoro pamoja na Hope Media ECT. Lengo la ziara hii ni kujifunza jinsi ambavyo vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista Sabato nchini vinavyofanya kazi kwa weledi wa hali ya juu.
Na hii leo studioni hapa AWR nina mgeni ambaye nitampatia nafasi ya kuweza kujitambulisha, atuambie yeye ni nani, anatokea wapi na kwa nini yuko Morogoro hususan AWR. Jina langu ni Kibaga Grant Mwaipaja. Tafadhali ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Siri za Ushindi. Na kwa kwanza nimpatie fursa mgeni wangu ambaye niko naye hapa studio aweze kujitambulisha. Karibu.
Asante sana dada Kibaga. Mimi ninaitwa Emmanuel Ogwal. Mimi mkurugenzi wa Adventist World Radio katika bara la Afrika, na pia ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Union ya Uganda. Niko hapa, tumepokelewa vizuri sana na viongozi vya kanisa letu nchini Tanzania. Nimekuja hapa kama mkurugenzi wa Adventist World Radio kwa sababu hapa hivi tuko na studio yetu ambayo inafanya production, inazalisha vipindi mbalimbali ambazo tunatumia katika matangazo ya shortwave. Na tumefurahi sana kupata watumishi wetu hapa wakifanya kazi nzuri sana. Nimekuja pia na baadhi ya viongozi wetu kutoka Uganda ambao tumekuja kujifunza jinsi watume wanavyotenda kazi yao hapa kutumia teknolojia. Huko Uganda tunaanzisha Hope Channel Uganda, na kwa sababu Hope Channel Tanzania imeendelea mbele sana, tuliamua tuje tujifunze, tupate ujuzi, tupate mawaidha vile kazi inaendelea hapa, ili tuende tutekeleze huko ambapo tunaenda kuanzisha Hope Channel Uganda.
Kitu ni kubwa nimeona hapa ni vijana wanafanya kazi la Bwana na roho moja. Mwendeze namna hivyo, hiyo kitu kizuri sana na wabadilisha.
Mimi ni fundi kazi kutoka Uganda, yani fundi mitambo, yani kwa Kiingereza anapita mimi engineer. Nakuja hapa kuona namna watu wa Tanzania Unions wanafanya kazi yao na kushinda Adventist World Radio na Hope Channel. Hizi channel hizi ni channel za Injili ya Yesu Kristo zinafanya namna gani? Tena nchiludi.
Mchungaji Christopher Ungani ni mkurugenzi wa vyombo vya habari vya kanisa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Yeye ameshukuru ujio wa ugeni huu na kuona namna ambavyo vyombo vya habari vya kanisa nchini vinavyofanya kazi kubwa katika kueneza Injili katika maeneo mbalimbali ya utume.
Tunashukuru kwamba Mungu ametupatia upendeleo maalum. Tena kwa mara nyingine tunapata wageni katika nchi yetu kuja kushuhudia Utendaji wa vyombo vyetu vya habari, tukikumbuka kwamba tulianza kupokea watu kutoka nchi ya Kenya, baadaye wakaja watu kutoka Botswana na sasa wamekuja watu kutoka Uganda. Ziara zao hawa watu wote zimekuwa mafunzo ya kutufundisha unyenyekevu, lakini pia kuona kwamba kile tunachokifanya kinavuka mipaka ya nchi yetu na kuwafanya wengine mahali walipo uko mbali kabisa kutaka kuja kujionea nini tunachokifanya. Tunamshukuru Mungu na kunyenyekea kwa sababu tunaona kwamba sio kwamba sisi ni wajanja kihivyo, lakini tunaona tu ni kwamba ni neema maalum ambayo Mungu hampi kila mtu pia, na inatolewa tu kwa sababu tunaipigania kazi kwa machozi, magoti na kujitoa.
Siku ya leo tunayo furaha sana kupokea ugeni kutoka Uganda ambao wamekuja kututembelea studio yetu ya AWR hapa Morogoro. Kwa ujumla tunayo furaha kubwa kwa sababu unapopata wageni anasema mgeni njoo mwenyeji upone. Kwa hiyo kwa kuja kwao sisi tumefurahi na tumejifunza mengi kutoka kwao na pia wao wamejifunza mengi kutoka kwetu. Lakini tunaamini kwamba kwa kuja kwao tutapata mbaraka mkubwa, kwa sababu unajua mgeni anapokuja ni lazima na wewe unajipima kwamba unaweza ukamuonyesha kitu fulani ambacho unafanya vizuri ama la. Kwa hiyo kwa kuja kwao na sisi tumeweza kuweka mambo yetu vizuri na kazi yetu itaendelea kuwa nzuri, kwa sababu kwa maoni tunayopokea kutoka kwa wenzetu ndio kwanza tunapata nguvu kubwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu.
Ugeni huu pia umetembelea kiwanda cha uchapaji wa vitabu Ufunuo na kujifunza vitu mbalimbali kutoka katika ofisi za Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ICT. Mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, hivi sasa tunaelekea kule mkoani Dodoma ambapo wito umetolewa kwa makanisa ya Waadventista wa Sabato Tanzania kuanzisha idara na madarasa ya vijana ili kuwajenga vijana katika malezi bora ya kumfahamu Mungu na kanisa lao. Baraka Ngofira ametuandalia taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa idara ya vijana na chaplainsia katika jimbo la Kati mwa Tanzania, Mchungaji Sabato Maseke, mara baada ya ufunguzi wa idara ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mvumi lililoko nje kidogo ya jiji la Dodoma, ambapo amesema kuwa uwekezaji katika idara ya vijana ni kuwekeza katika uhai wa kanisa na maadili yake.
Malengo yetu ni kuona kwamba idara inasonga mbele, watu wanamjua Mungu, watu wanakuwa tayari kumtumikia. Na kwa sababu hiyo sisi tunapokea kwa furaha huduma kama hizi zinapofanyika, na tunamshukuru Mungu ya kwamba tumelielekeza kanisa katika wasaa unaostahili. Tumeelekeza vijana, tumeelekeza kanisa, tumeelekeza wachungaji ili ya kwamba wawe tayari kumtumikia Mungu. Na hivyo Jimbo la Kati mwa Tanzania linaendelea kutoa hamasa pia kwa kanda nyingine zote zilizosalia, takriban kanda 16 nyingine, ya kwamba ziendelee kufanya hivi na kuyafikia maeneo yasiyofikika, ili sote kwa pamoja tuweze kujenga mwili wa Kristo, na idara hii ya vijana itasonga mbele.
Lakini je, kuna umuhimu gani wa uwepo wa idara ya vijana kanisani?
Ndiyo idara pekee ambayo imepewa fursa ya kuliandaa kanisa la miaka 10, miaka 20, miaka 50 ijayo. Yaani ukiona vijana leo, mtoto mwenye miaka 4 anaandaliwa kama mvumbuzi, maana yake anaandaliwa kuja kuliongoza kanisa kwa zaidi ya miaka 20, 30 ijayo mbele. Na hiyo kwetu inakuwa ni furaha ya kwamba ufalme wa Mungu utadumu kusimamishwa.
Naye William Tungaraja ambaye ni mmoja wa wakufunzi wa idara ya vijana katika kanda ya Dodoma amesema kuwa uzinduzi wa idara hiyo katika kanisa la Mvumi ni kuweza kuliandaa kanisa kwa ajili ya mafunzo kwa vijana ili kwenda kumtumikia Mungu zaidi.
Tumekuja kuzindua, kama unafahamu, kauli mbiu yetu kwa miaka hii mitano ni nitakwenda.
Kwa hiyo nitakwenda, nitakwendaje? Sisi kama viongozi tumeamua kwenda wapi? Tumeamua kwenda Mvumi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kutangaza ukuu huu wa Mungu. Tunapokuja kuzindua programu hizi za idara ya vijana ni kwa ajili ya kuweza kuandaa kanisa na watu wengine kwa ajili ya marejeo ya mara ya pili ya Kristo pale ambapo atakuja. Kwa hiyo tunaamini huduma ambayo tumeifanya leo itakuwa na mguso mkubwa sana kwenye jamii, kwenye kanisa hapa Mvumi na mtaa huu kwa ujumla. Hivyo basi kazi ya Mungu itaenda kwa kasi kubwa zaidi. Na mwisho wa siku naamini tutakuwa tunabaki sasa tukiwa na matazamio ya marejeo ya Yesu mara ya pili kwa amani kabisa, kwa sababu kama vijana wote tumeamua kwenda kutumika shambani mwa kazi ya Mungu. Tunapozungumzia Mvumi ni sehemu ambayo kuna chuo ambacho kinaendeshwa hapa, mambo ya afya, ambayo kwamba vijana ni wengi. Kwa hiyo utaona kwamba jinsi gani kanisa la Mvumi lina vijana wengi. Kwa basi vijana wamejitokeza. Nimesema zaidi ya 33 wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kuanza mafunzo. Na Jumapili ijayo tutaanza mafunzo kwa haraka zaidi ili kuweza kuandaa walimu na kuandaa wengine pia waweze kumfahamu Mungu zaidi.
Kwa upande wao, vijana wa kanisa la Mvumi wameshukuru uzinduzi huo, kwani kumewaamsha kwenda shambani kwa Bwana na vijana wamepewa motisha ya kufanya kazi zaidi.
Kuzinduliwa kwa program za vijana katika hili kanisa kumekuwa ni mbaraka mkubwa, kwa sababu natumaini kuanzia sasa na kuendelea vijana wa kanisa wataamka na tutaendelea kuwa kama vijana wa makanisa mengine zaidi katika kuendeleza kazi ya Mungu katika vijiji mbalimbali, na tutaendelea kujifunza zaidi ukuu wa Mungu kupitia mafunzo haya tutakayoendelea kuyapata kwenye idara za vijana.
Kazi hii imekuwa ni njema kwa sababu itatusaidia sisi kama viongozi, imetupatia motisha kuona kwamba wanatambua kazi zetu tunazozifanya, na pia itawasaidia watoto waweze kuendelea kujitambua zaidi katika kufanya kazi ya Mungu, na pia itahamasisha vijana waendelee kufanya kazi ya Mungu kwa uadilifu zaidi, kwa sababu wanazidi kuona wengine wanaozidi kujiunga na wanazidi kubarikiwa katika hilo.
Nina matarajio makubwa katika idara hii, naamini yatanisaidia kwa namna fulani ambayo itanifanya niwe vizuri katika uongozi hasa ndani ya kanisa. Na pia ninaamini mafunzo ya vijana yanatupeleka katika pia namna ya kujitegemea kimaisha. Kwa naamini mafunzo haya yatanifikisha mbali na yatatufanya au yatanifanya nitumike vizuri katika kanisa.
Baraka Ngofira, Mvumi, Dodoma.
Asante sana Baraka Ngofira kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa mtazamaji, tunaelekea jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambapo wanafunzi wa ASA kanda ya Mbeya kwa kushirikiana na familia ya mzee Anthony Mhiliwa wamefanya sabato ya wageni na watu 96 wamejitoa kwa Kristo na kati yao 7 wamejitoa kwa ubatizo. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika sabato maalum ya ujirani mwema iliyoandaliwa na familia ya mzee Anthony Mwiliwa, ambapo zaidi ya watu 1200 walihudhuria. Vitabu 150 vya Tumaini la Mwisho vilitolewa kwa wageni walioshiriki ibada hiyo, na watu 7 wamempokea Yesu Kristo kwa ubatizo wa maji mengi. Joseph Mwihiliwa ni kijana wa kwanza wa familia hiyo. Hapa anatueleza namna walivyoweza kufanikisha jambo hilo.
Kama familia ya Mwiliwa tunashukuru kwa tukio hili kubwa ambalo limefanyika hapa katika viwanja vya Mbeya Sekondari. Dhumuni ya tukio hili kubwa ilikuwa ni kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo amelitendea familia hii. Familia hii Mungu ameipigania kwa changamoto mbalimbali, mafanikio ametupatia kwa namna moja au nyingine. Kwa tukaona kama familia tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu kwa kufanya kitu kama hiki cha kukusanyisha watu, Sabato ya marafiki, ambayo marafiki hawa tukakutana nao mbinguni. Lengo hili ni kukutana na marafiki hawa mbinguni. Bwana awabariki sana wale wote waliotoa mali zao, waliotoa muda, waliotoa maombi kufanikisha tukio hili kufanikiwa. Kipekee tunamuombea uzima mzee Mwiliwa, Mungu ampatie afya njema, ampatie maono mengine. Zaidi ya yote, kila aliyehusika, kila aliyefanikisha jambo hili akabarikiwe na Mungu akatukuzwe kwa namna ya pekee kwa roho hizi 96 kujitokeza kwake. Bwana akawabariki sana.
Dr. Elia Mwakalonge ni mkufunzi wa masuala ya vijana Ambapo katika sabato hii ya ujirani mwema aliwasihi vijana kuacha kutumia vibaya miili yao na kutambua ya kuwa mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, hivyo basi lapaswa kutunzwa.
Bakteria walioko kwenye mikono yako sio bakteria walioko kwenye via vyako vya uzazi. Utajiletea madhara. Wanawake wapo wanaojichua, sio wanaume tu, lakini pia wanawake. Ni hatari zaidi. Kwa hiyo hivyo vitu unaweza ukaviona saizi ni vitu vya kawaida, lakini siku utakayopata mji wako ndipo utakumbuka haya maneno. Maana wengine wanaona kana kwamba wala hayaathiri, kwa sababu amefanya jana hajaona madhara, amefanya leo hajaona madhara. Siku anaambiwa wewe mwanaume. Ndio maana mpaka dakika hii wapo watu wanafanya research, yumkini kuna spishi ya mwanaume ikapotea duniani, wakabaki jinsia ya kiume. Tunaposema mwanaume ni akili, ni decision making.
Nao baadhi ya waumini walioshiriki ibada hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Tumefurahi, tumejifunza masomo mengi, tumebarikiwa na masomo ya mchungaji, lakini pia tumepata marafiki wapya. Ni jambo jema la kumshukuru Mungu.
Nimevutiwa, naona ni vitu vya kuiga ambavyo vinatoa mibaraka kwa watu wengine.
Sabato hii ya ujirani mwema ilifanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Mbeya D, ambapo ilikutanisha wanafunzi kutoka shule mbalimbali sanjali na huduma ya neno kuu, lakini uimbaji ilikuwa ni sehemu ya ibada.
Nikifikiria ulikonitoa mimi, miujiza ulotenda maishani, nikifikiria ulionitendea.
Nikiripoti Mbiu ya Kusini kutoka jijini Mbeya, mimi ni Balozi Hamis Mohamedi.
Asante sana Hamisi Mohamed kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, tukirejea tena mkoani Morogoro. Vijana wa kanisa la Waadventista Sabato wamehimizwa kununua na kusambaza vitabu katika jamii ili kuwafikia watu wenye nia ya kujifunza neno la Mungu. Kutoka mkoani Morogoro, Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Katika kuhakikisha vijana wanatumia muda wao vizuri, hii leo wamehimizwa kununua vitabu, kuvisoma kisha kuvisambaza katika jamii yenye nia thabiti ya kupata ujumbe wa neno la Mungu. Hayo yanajiri katika juma la maombi la uchapishaji ambalo limeendeshwa katika kanisa la Waadventista Sabato Kichangani.
Ni juma zuri ambalo limekuja na mambo ya msingi hususan kwa kipindi hiki ambacho tunakipitia, juma ambalo linatuasa namna ambavyo tunapaswa kuamka kama washiriki na kuwafikia watu huko nje ulimwenguni kwa njia ya machapisho. Tumejifunza umuhimu wa machapisho, lakini pia tumeona namna ambavyo machapisho ndiyo ambayo yatahitimisha kazi ya Injili ulimwenguni. Kazi nyingine ambapo zitakuwa haziwezi kufanyika, mfano mahubiri ama elimu ambayo inatolewa kupitia mashuleni. Kazi ya uchapishaji ndiyo ambayo itaweza kuwafikia watu majumbani pale ambapo hatutaweza kujumuika pamoja. Vitabu ambavyo vitatolewa katika majumba na sehemu tofauti tofauti ndivyo ambavyo vitaweza kufikisha ukweli wa Mungu kwa watu hao. Na wito wangu kwa vijana kuhusiana na juma la uchapishaji, tuamke. Tunaweza tusishiriki moja kwa moja katika kazi ya uinjilisti wa vitabu, lakini tunaweza kununua vitabu na kuvisambaza, tukianza na familia tulizomo, ikiwa ni wenzetu ambao si Waadventista wa Sabato, tunaweza tukasambaza hivyo vitabu. Lakini pia kwa wale ambao wako ni majirani pamoja na ndugu ambao wako mbali, njia ziko nyingi ambazo tunaweza kuwafikishia huo ujumbe kwa njia ya machapisho.
Hakika limekuwa juma jema machoni petu. Tumeweza kujifunza mambo mbalimbali yakiwemo umuhimu wa kusambaza vitabu nyumba kwa nyumba, lakini pia kufanya uinjilisti. Tumejaribu kuona kwamba vitabu ndio njia pekee ya kuwafikia watu kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu kuna siku zijazo haya mambo ya kuhubiri labda kwa njia ya satellite yanaweza yakapitwa na wakati au yakazuiliwa kabisa. Kwa hiyo vitabu vinaweza vikasaidia kwa namna moja au nyingine.
Juma hili litahitimishwa siku ya Jumamosi ambapo kanisa la Waadventista Sabato Kichangani watatembelea kisha kugawa vitabu 600 katika gereza la Kingolwira.
Lengo kubwa baada ya Tunapomaliza juma hili la maombi, tuna mikakati mikubwa ya kupeleka vitabu kwa wafungwa katika gereza ambalo lipo kwenye sehemu ya mtaani hapa kwetu, linaitwa gereza la Kinguluwila Konoamara. Sasa kanisa tuna mikakati ya kugawa vitabu 600 katika mwaka huu, kwa maana lengo letu kuu kwa miaka 5 ni kugawa vitabu 3,000. Sasa kwa mwaka huu, kila mwaka tunakuwa tunagawa vitabu 600. Kwa leo tunamshukuru Mungu ya kwamba tunaendelea vizuri na ya kwamba washiriki wanaitikia mwito kwa ajili ya kugawa vitabu, wanajitolea. Japokuwa uchumi umekuwa mbaya, lakini washiriki wanajitoa.
Lakini lengo na makusudi ya somo hili ni kutukumbusha sisi washiriki wa kanisa pamoja na waumini wote kwamba ujumbe wa vitabu ni ujumbe ambao unapenya kila kona na ni ujumbe ambao mtu anapokuwa anausoma unakaa moyoni. Ni tofauti na mahubiri ya hadhara yanapokuwa yanaendeshwa, mahubiri yakishatoka pale yanasahaulika. Lakini ujumbe wa vitabu ni ujumbe ambao Mungu ameweka kwenye maandishi, ambao msomaji anapokuwa anataka kusoma wakati wowote anaweza kujikumbusha katika vitabu hivyo. Na huduma hii ya uchapishaji ni huduma ambayo iko ndani ya kanisa, ni kitengo maalum sana ambacho mara nyingi tukiangalia washiriki wengi na waumini wengi hawawezi kutambua kwa haraka huduma iliyokuu juu ya huduma hii. Lakini huduma hii ni huduma nyeti ambayo Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi alipoandika katika mbao za mawe akampatia Musa, na Musa akauchukua ule ujumbe akawapelekea wana wa Israeli.
Juma la maombi la uchapishaji litahitimishwa katika makanisa mbalimbali ambapo waumini wameombwa kuona umuhimu wa kufanya kazi ya Mungu kupitia machapisho ya vitabu. Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Kichangani hapa 88 mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, hivi sasa tunaelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye mchungaji Harun Kikiwa aliyefanya mazungumzo na Sechelela Lejeto, na walizungumza juu ya mradi wa maua. Zaidi tujiunge nao kufahamu mengi zaidi.
Na mpenzi mtazamaji, nikukaribisha katika kipindi cha Kivulini. Na leo Kivulini inatokea katika maeneo ya Changanyikeni yaliyopo jijini Dar es Salaam, nyuma tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hapa nilipo ni Suji Apartment. Leo tunakwenda kuzungumzia juu ya mradi wa Suji Flowers. Mbele yako mimi ni mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa. Nipo na Sechelela Yaledi Lejeto ambaye anafahamika kama Mrs. Roy, Mrs. Roy. Yeye ndiye mmiliki wa hii miradi na msimamizi mkuu wa hii miradi. Leo tunakwenda kuzungumzia fursa katika mradi wa maua, fursa katika mradi wa maua. Mama Mrs. Roy, karibu sana.
Asante, nashukuru sana Pastor.
Huenda mpenzi mtazamaji angependa kuelewa vizuri kwa undani jina kamili la hii project,
Huu mradi unaitwa Suji Flowers. Tuko katika maeneo ya Suji Apartments. Kwa hiyo ni mradi ambao tunauza maua kwa jumla na rejareja. Tunachukua maua kutoka nje ya nchi, nchi tofauti tofauti, kwa sababu maua mengine yanatoka nchi hii na mengine yanatoka nchi hii tofauti. Kwa hiyo tunakusanya maua, tunaleta na tunauza.
mradi wa maua na maua yanatoka nchi tofauti tofauti. Unaweza ukatugusia tu kwa uchache nchi ambazo maua unakwenda kuyachukua na hatimaye yakafika hapa?
Tunachukua maua Uholanzi, tunachukua India, tunachukua Vietnam na kuna wakati tulichukua Cambodia.
Huenda mpenzi mtazamaji angependa kuelewa kwa nini mradi wa maua na wala sio mradi mwingine.
Mwanzo tulikuwa tuna mradi mwingine, tulikuwa tuna maduka ya nguo na tulikuwa tunachukua nchi tofauti tofauti, na safiri na kwenda Uturuki, Marekani, India, Vietnam, China, Hong Kong kuchukua nguo. Lakini ilikuwa kila nikiomba namuona Mungu akiniambia biashara ya nguo inakufa, hama. Namuuliza Mungu ni nini nifanye? Nikaonyeshwa ua. Nikalia sana. Nikamwambia mume wangu, mbona nikiomba naonyeshwa ua? Akaniambia tii sauti ya Mungu. Nikamwambia mimi natoa wapi maua? Basi mume wangu alivyonitia moyo kwamba nitii sauti ya Mungu, nikakata tiketi ya ndege, nikaondoka kwenda Vietnam. Sijui pa kuanzia, lakini nimetii sauti ya Mungu.
Tiketi ya ndege kwenda kufata maua
Tiketi ya ndege ilikuwa karibia $1,000 ambayo ni milioni 2, inategemea na wakati, lakini kwa sasa ni milioni 2 kama na 300,000.
kwa ajili ya kutii sauti ya Bwana iliyokujia. Ulikuwa usingizini au imekuja kimawazo?
Haikuwa kimawazo, ni katika kuomba.
Ndio.
Nilikuwa napenda, nina siku maalum ya kuombea biashara zangu na biashara za familia. Kwa katika kuomba nikawa naona picha inakuja ya maua. Kwa hiyo mimi binafsi nililia na nilimkasirikia Mungu kwa sababu nikiangalia nilisoma nikaacha kazi, nikaingia kwenye nguo. Sasa Mungu, ndio niliacha kazi ya ajira, nikaamua kuanza biashara.
Uliacha kazi ya ajira ukaamua kuanza biashara. Na kuna mtu anatusikiliza hapa anadhania maisha ni mpaka ajira. Kumbe inawezekana maisha bila ajira.
Inawezekana kabisa. Na pasta, nikikueleza siku ninaandika barua kuacha kazi kwenye, nikiwa kama ofisa mkubwa wa benki, kwenye akaunti yangu nilikuwa nina shilingi 325.
Unaacha kazi kuanza biashara ya nguo.
Nikaacha kazi. Nikaacha kazi nikasema nataka kujiajiri huku sina pesa. Lakini tayari nilikuwa na njozi ya biashara ya nguo.
Labda mpenzi mtazamaji, kwa sababu tunaenda kuzungumzia maua, angependa kuelewa nini kilipelekea ukaamua kuacha biashara ya nguo kwa ufupi tu.
Katika kuomba Mungu alikuwa akiniambia biashara inakufa, nikawa mbishi kufunga. Lakini nilipoendelea kuomba naambiwa funga funga. Nikafunga duka moja. Nilipofunga duka moja mara kituo kikahama. Nilipoendelea kuwa mbishi sitaki kufunga, nikadondoka, nikaumia shingo na mgongo. Nikawa siwezi kusafiri kabisa. Kwa hiyo bado sauti ya Mungu inaniambia maua, maua. Nikaingia kwenye maua, mchungaji, sijuti. Ninajuta kwa nini sikutii sauti ile mapema.
Sauti ya Mungu ilipokuja uligomagoma, hatimaye ukaanguka.
Yes, nikaanguka na madaktari wa Moi wakaniambia tunasubiri kwa picha hii tunayoiona ya x-ray tunakusubiri upooze.
Kwa hiyo ina maana kwenye swala la kutoka kwenye biashara ya nguo ulianza kugoma, pamoja na kwamba Mungu alikufunulia na Mungu akasema sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi ni Mungu, akakutengua kidogo, lakini sasa unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Niligoma na nikampa Mungu masharti.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, kama inafika Disemba sina milioni 50 kwenye akaunti nafunga hii biashara. Ikafika Disemba sikuwa na milioni 50, lakini nikaendelea na biashara. Ikafika mwaka mwingine nikamwambia Mungu, kama nisipokuwa na milioni 25 nafunga biashara. Ikafika Disemba, tumemaliza Christmas, sina milioni 25 kwenye akaunti. Nikaendelea, nikataka kwenda kulipa kodi, ndipo nikadondoka.
Na bado uliendelea kuwa mbishi.
Niliendelea.
Mpenzi mtazamaji, usibishane na sauti ya Bwana. Bwana anapotaka sasa uhame katika mradi mmoja kwenda mradi mwingine, sikia sauti yake. Hebu turudi sasa katika swala letu la maua sasa. Unaenda nchi mbalimbali kuchukua maua. Tokea ulipoanza mradi wa maua, huenda mtazamaji angependa kuelewa kwamba vipi, unaonaje, inalipa?
Jamani, niseme ukweli, hulali njaa na maua. Maua yanalipa. Inategemea una maua ya aina gani. Kuna maua tunauza mpaka mtoto wa ua 150,000.
Mtoto wa ua.
Mtoto wa ua 150,000.
Yaani hata ua nao lina mtoto. Sasa mtoto wake anauzwa laki na nusu. Je, ukimpata mama yake au baba yake? Hapo ndipo itakuwa balaa. Ehe.
Kwa hiyo tuna maua ya bei zote. Kuna maua shilingi 5,000, 10,000, 15,000 mpaka maua ya 300,000 ua moja. Kwa hiyo inategemea na aina gani ya ua, lakini ni biashara nzuri kwa sababu unapokuwa kwenye biashara ya nguo inapokaa kwa muda wazungu wanasema ina depreciate in value, inachakaa, inapungua ubora wake. Lakini ua linapozidi, kwa nguo ikikaa sana unaiuza kwa bei ndogo ili iishe. Lakini ua linapozidi kukaa lina appreciate in value, linaongezeka thamani, linakuwa kubwa, linatoa watoto. Kwa biashara ya maua hakuna kupata hasara. Hasara labda likifa kwa sababu ni kiumbe hai.
Wewe ni mama wa watoto watatu?
Wawili.
Watoto wawili. Nimefurahi kuona unazungumza ya kwamba mmekuwa mkijadili na mme wako, ukimueleza njozi na mafunuo ya Mungu.
Kuna kipi cha kumwambia anayetutazama ambaye anafanya mradi, ni mke wa mtu, lakini haoni sababu ya kuendelea kuwa mke katika mradi, anafanya peke yake, hahusishi mume? Una kipi cha kumwambia kwa ufupi tu, kuna faida gani ya kumhusisha mume katika miradi?
Napenda kuambia kwamba hata ukifanikiwa vipi, heshimu mume. Mume anabakia kuwa mume tu, kichwa ni kichwa.
Kichwa ni kichwa tu.
Kichwa kitabakia kuwa kichwa. Naomba nitoe mfano. Wakati ninafanya biashara ya nguo nilifanikiwa sana. Mshahara wa mume wangu ambaye ni bosi mkubwa huko, nilikuwa mimi ninauingiza kwa siku 3, lakini nilikuwa sifanyi kitu chochote bila ruhusa yake. Nilikuwa hata nikitaka kwenda kufanya hata kupeleka watoto wakatembee mahali, ninaomba ruhusa. Pesa ni ipo, naomba ruhusa. Nikitaka hata kufanya kitu chochote kile, lazima nitambue huyu ni mume.
Kwa mume ni mume, pesa ni pesa.
Pesa ni pesa, biashara ni biashara. Mume anabakia kuwa mume. Na nilipokuja kudondoka kuumia, kama isingekuwa nilikuwa nikimheshimu, kumtii na kumshirikisha, sijui leo ningekuwa wapi.
Tuendelee kidogo. Mama anayetusikiliza ambaye pesa zimekutembelea kidogo tu, umesahau kwamba wewe ni mke, pata kitu. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, wakati unapotafakari namna ya kuhakikisha biashara yako na mradi wako hauchukui nafasi ya mume au mke, nikualike katika kipindi chetu sehemu ya pili, tutakapomalizia maongezi haya na Mrs. Sechelela Loy kutokea hapa hapa Changanyikeni jijini Dar es Salaam. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa katika kipindi cha Kivulini, na sasa nikurudishe kwa Spora Mseli kuendelea na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa habari hizo za Kivulini. Na mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye Mchungaji Mike wa Marekana ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molo Ntalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Katikati ya giza nene na dhoruba ya usiku, tunatafuta majibu. Tunafanya kwa bidii bila mafanikio. Maumivu na uchungu hujaza mioyo yetu, ulimwengu ukizunguka na maombi yetu kutojibiwa. Katikati ya kusubiri, hatuko peke yetu. Sauti ya upole inanong'oneza na kupenda. Tunakuwa na uhakika kwa yale tusiyoyatarajia, tukipuuza sauti zote isipokuwa ile ya upole na pendo ya yeye aliyetuumba. Imani huwasha taa kufukuza giza, tukijua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, kwa subira yenye matumaini ya kuona mwangaza wa asubuhi. Bila Kristo hakuna tumaini.
Technology, nimesema smart mind and technology. Si mnajua technology ilikotoka? Hapo nyuma nyuma wainjilisi, mimi nilikuwa mwinjilisi, nikienda kwenye mahubiri natumia picture roll. Danieli 2 imechorwa hapo. Watu wanakuja kuona picha ya Danieli 2. Bibi mmoja akasema tulienda kuona mnyama na kichaka chake. Tukatoka pale tukapata kitu fulani, PowerPoint ya kutupia kitu. Mtu mmoja anatupia, mwingine anaendesha. Ukitosha unampa ishara, unasema ana change au mdomo anafanya. Tukatoka huko tulikuwa tunahubiri. Mimi nikihubiri sikuwa na mic, nahubiri tu kwa mdomo, na watu walibatizwa wengi.
Baadaye tukatoka huko tukaanza kupata PA system. Wahubiri hawa wanatumia PA system zile ambazo ni mic ya kutembea nayo umeshika hivi, zile zinazotumika mitaani kutangazia dawa ya mende, mapunye, dawa ya. Leo tukawa tunahubiri wainjilisti wa kimataifa. Nimalize ni summarize kwa kusema hivi. Wokovu ni kwa neema, kwa njia ya imani. Kucommunicate habari za wokovu, smart mind technology. Mtu anayekataa teknolojia na kusema ni mapepo, ni mashetani, ni Freemason, sijui kama Mungu amfanyaje sasa, kwa sababu hata uwepo wake hauna sababu sana kwa sasa. Au labda naenda mbali sana nisije nikaona. Lakini tuliambiwa na mhubiri, ninajaribu kumfuatilia presenter, alisema ya kwamba kama ni kwenda mbinguni tungezaliwa kidogo ukafa, alafu baadaye unasubiri kwenda mbinguni. Lakini kwa nini unaishi? Unaishi kwa sababu kuna kazi ya kufanyaje? Sasa kama hakuna kazi ya kufanya, vile vitu hutaki. Sasa sababu ya kuishi kwao, what is the reason of your existence? Unajua tupata shida juzi kule kwenye union yangu na union ya kaskazini, tuna mpango wa kutuma sadaka kwa njia ya dijitali. Umeenda watu nakuta mtu mzee wa kanisa anasema mtu hakikishie kama hakuna alama ya mnyama katika hii. Narudia nifunge kwa kumshukuru presenter kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimeumia na maneno haya kwamba all the time the church is left 50 years behind. Na hilo halina ubishi. Tuko nyuma ya uhalisia miaka 50. Na sasa kuikava hii miaka 50 tuende na wakati sio juhudi ya kawaida. Nimalizie kusema tunaokolewa kwa imani kwa njia ya neema. Na usichanganye mambo kwenye maisha. Yale yanayotaka imani ni habari ya wokovu. Mengine yote yanataka thinking na technology. Kuna watu hata wanataka pesa kwa imani. Wanalima mpunga bila kuapply technology na thinking. Halafu anasema pasa, njoo uweke mkono wako juu ya shamba langu. Shamba ni mchanga mtupu, hauna mbolea, hakuna, limemwagwa mwagwa. Alafu mchungaji naye sijui alitoka wapi, anasema Baba, katika jina lako mpunga huu na unawili na kushangaza, nasema nakemea mapepo yote yanayo. Mpunga, hakuna imani kwenye mpunga. Imani iko kwenye wokovu. Hakuna imani kwenye mpunga. Mpunga unataka technology and thinking. Vyote unavyofanya. Nasimama kuvunja soko la wachungaji wanaoombea vitu havijafanywa vizuri.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Zaidi ya wajumbe 800 wahudhuria mkutano wa 22 wa ATAPE Taifa. Mkurugenzi wa AWR ukanda wa Afrika Mashariki na Kati afanya ziara nchini Tanzania. Na katika habari za kimataifa, filamu ya Fathers yapendekezwa kuwa filamu bora zaidi ya kidini. Katika habari za muziki na maburudisho, TUCASA KCMC wabariki wengi kwa nyimbo za tenzi. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Filamu ya Kiadventista iitwayo Fathers imependekezwa kuwa ndio filamu bora duniani katika kongamano la kimataifa la filamu za Kikristo na muziki.
Na Etwe Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Filamu ya Father inayoonyesha utofauti na ufanano wa wababa wengi ulimwenguni jinsi walivyo, hivi karibuni imetolewa kuingia katika filamu bora katika tamasha la filamu bora za Kikristo kimataifa, sambamba na tamasha la muziki katika shindano maarufu la filamu za Kikristo ulimwenguni. Kiongozi wa mradi huo wa filamu ya Father, ambaye ndiye mtengenezaji wa filamu hiyo, Adrian Durey, alieleza kwamba uwezekano wa kuchaguliwa au kutambulika katika tamasha hilo la filamu ni wa muhimu sana kutoa muonekano katika mtandao wa mradi huo na kwa ujumbe wa ajabu wa kushangaza wenye matumaini ambao unapatikana katika filamu hiyo. Father ni matokeo ya kazi ya muunganiko wa media sita tofauti tofauti za kanisa la Adventista wa Sabato kutoka katika mataifa sita tofauti. Filamu hiyo ambayo pia ilitengenezewa kitabu imejizolea umaarufu mkubwa na kuchaguliwa zaidi katika miaka mitatu iliyopita pamoja na kutunukiwa tuzo mwaka 2019 katika tamasha la filamu la Religion Today huko Trento nchini Italia.
Asante sana Naetwe Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Na hivi sasa mtazamaji, tunaelekea kutazama habari za muziki na maburudisho, ambapo juma hili katika MBIU ya Kusini tunawaleta kwaya ya TUCASA KCMC yenye waimbaji wapatao 40 wakiwa ni muunganiko wa vyuo vitatu vinavyopatikana katika eneo hilo la KCMC. Na waimbaji hao wamekuwa wakiimba kwa mfumo wa tenzi, nyimbo ambazo zimekuwa zikiwabariki na kuwavuta wengi kwa Yesu. Na leo hii tunakuletea wimbo unaosema Katika Bethlehem, ikiwa ni sehemu na moja ya kazi zao za Samturi Muonekano.
Na hongereni sana vijana wa TUCASA KCMC. Na hivyo basi mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa juma hili. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama.
Ni yake Metana Sam kutoka Musoma Mara. Yeye anasema upo wakati wa kufikiria kabla ya maamuzi, ijulikane matumizi sahihi ya maamuzi, kuangalia wakati na eneo la tukio. Naamini maamuzi sahihi ndiyo njia sahihi.
Na mtazamaji, nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada. Umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi ni mashairi yake Mchungaji Mbuti Kusekwa. Na hivyo basi nikutakia utazamaji mwema katika vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Unapokabili jitu refu kubwa sana, lile jitu litoalo povu, mate mengi kede kede, mwanadamu sio kitu na akupe nguvu zake, tumaini lako nani unapokabili jitu? Jitu la parua na kufokafoka sana, latia hata kilema maisha kutiwa giza, laharibu na kuua kudhofisha kabisa. Tumaini lako nani unapokabili jitu?